Vile vile zilivyoanza ndivyo zilivyohitimika, lakini tofauti yake ni ubao wa magoli, kwa maana ile score sheet tunaweza kusema hivyo. Ilianza bila bila, lakini imetamatika kwa 8-0. Mwalimu Yanga, timu yenu leo, ushindi huu ni kama ishara fulani ya kulipa. Swali ambalo naliuliza karibia kwa mashabiki wote wa Young Africans, kama mmelipa hivi
Yaani sisi hatujalipa, tulikuwa tunaonesha kuwa thamani ya Clement Mzize na Phiri iko vipi. Clement Mzize ameonyesha thamani kubwa kuliko Phiri kwa sababu ametia goli 5, refa amekubali 4, moja amekataa. Kwa Phiri
au ni goli?
maana yake amelipiwa na bwana mdogo. Kwa level ya Phiri ni Clement Mzize ambao ni level yake. So King Fiston Kaya Male au Etia Makambo hapana, wale ni wakubwa alafu yeye ni mdogo. Hiyo ndo thamani ya Yanga. Pila Mwamposa pasi upako. Pila Mwamposa pasi upako.
Leo limekuwa pasi upako.
Watu wamebarikiwa muda wote wanamwagilia moyo. Wanaangalia Yanga mwagilia moyo. Wale watoto wapiga pasi kuna muda fulani mpaka wenyewe wanashika magoti hivi. Hii ndo Yanga. Hiki ni hapa hamna Kibwana Shomari. Kiboko wa Mabishoa yupo. Dickson Job mzee baba anaenda juu anaenda chini.
Sasa
Hayupo. Fiston Kala Mayele mfungaji bora hayupo. Umepata? Kuna Zanzibar Finest Man mwenye namba 10 yake duniani sasa hivi.
fake.
Hakuna cha Messi, hakuna cha Neymar, hakuna cha Chama. Faisal yuko benchi. Unanipata? Winga hatari Jesus Duka Pele Moloko, Yesu wa Kongo hayupo. Kuna mtu winga hatari Tuisila Kisinda Master anakimbia kama upepo, anapiga chenga mpaka wazazi wanawamisi. Yuko benchi. Unanipata?
Anapiga chenga?
Mpaka wazazi wake wanamisi. Yuko benchi. Hiyo ndo Yanga ambayo kila mmoja anasudu. Tumepiga pira, kila mmoja amelizika. Tumepiga goli 8 kwa sababu tumalipia wale ja. Tunataka wale wakubwa wale walipiga tu 9 9 sio ngapi, tunawataka raundi ya pili ili tuoneshe thamani kwa sisi ni nani, wao ni na sisi ni bingwa mtetezi bwana. Lazima ufunge magoli.
Huu ni ubingwa mtetezi.
Bingwa mtetezi wa Azam Federation ni sisi. Lazima tupige mpira mkubwa la kumwagika, watu wa enjoy, watu wakasirika kwa mtaani wengine. Ndio Yanga kuonesha thamani yake. Bigrimana ameanza leo baba, si umeona?
Nimeona.
Fernandinho hujamuona? Zawadi Mauya, Giftman.
Hivi ndio nani vile?
Fernandinho ndio yule pale.
Fernandinho.
Hujamuona? Ndio thamani yake.
Nimemuona bwana.
Wale wote wakaa benchi, Yanga leo ameanza. Pira kubwa. Wenzetu mwaka jana kati ya ngapi?
Yusuf Athmani nimeona pia ameingia. 2.
Umenipata? Jana ameanza nani seka wao?
Jana si Moses Phiri kama kawaida alianza.
Namba 10 alianza nani?
Chama alikuwepo.
Shavu la kushoto alianza nani?
Hebu nikumbushe.
Brother, shavu la kushoto anaitwa nani huyu? Shabalala. Si alianza?
Alianza.
Walianza full mziki.
Okra alikuwepo.
Full mziki. Walianza. Wakasumbuana wale watoto. Sisi kikosi cha pili tumewapa ndugu tena. Hii inaitwa nusu mwezi. Wataka tupige nusu mwezi. Uli 15 kwa sababu Diarra kuanza, kwa sababu leo Diarra kwa tuna plani aanze kucheza kama striker. Lakini kocha kazi akasema hapana. Baadaye takuingiza kipindi cha pili. Lakini baadaye akagaili, akamwacha kwa ajili ya mechi ya Polisi. Hiyo ndio kubwa wa Yanga.
Alitengeneza kikosi kwa ajili ya Polisi.
Sasa hiyo brother, hiyo kikosi ni cha thamani ya bilioni 90.
Hiki kilichoanza cha leo tu hiki.
Thamani bilioni 90. Sisi
Sasa ukiunganisha kile chenyewe.
chenyewe sasa ndio ile sasa cha bilioni 300. Ndio hii bilioni 90 imeanza pale uwanjani.
Bilioni 300.
Bilioni 100, bilioni 200 na kitu na 10 iko benchi. Hiyo ndio thamani yetu. Wenzetu wana nani? Wana Victor Akpan jana ameanza bwana. Kiungo Victor Akpan.
Jana nimeona bwana ameanza.
Hujamuona kiungo Bamia jana toka wa Nigeria?
Na Nelson Okwa pia alicheza jana.
Anaitwa kiungo Bamia kutoka Nigeria.
Kiungo ni mnyumbulifu sana, sio anaonekana.
Alikuja na ndege.
Mbona cheka?
Unajua muda mwingine ndio maana jana nimsikia Mzalamu nikampigia simu. Nimsikia ke Mziwanda. Walivyoondoka Babla walifurahia. Wow brother, wewe ni mwandishi.
Wow.
Kusema uongo ni dhambi na kutengeneza uongo ni hiki chombo kikubwa. Wewe unafahamu kama jana Mzalamu alishangilia Babla kuondoka, akasema afadhali afaje.
Mzalamu alichozungumza amesema kwamba kwa hali tuliyokuwa nayo sasa hivi ilikuwa ni haki aondoke kwa sababu ni kama timu imefanyaje, imeshuka tofauti na tulivyokuwa misimu minne iliyopita.
Amesemaje? Kwa sababu gani? Alisema imeshoa sababu gani? Kwa sababu
Kwa sababu timu imeshuka, yani kama hamna maendeleo fulani hivi.
gani? Yaani yule Mzalamu ana akili. Yaani pamoja na unene wake lakini ana akili. Umenipata? Anafahamu Simba wameingia mikataba mikubwa mikubwa.
Ambao Watanzania wamedanganywa na Wanasimba wamedanganywa. Bilioni 26, si bilioni 20, si bilioni 300, 300, 400 na kadhalika, si ndivyo? Wanafahamu ile mikataba imeonyeshwa na vyombo vya habari muone, lakini wanashindwa kumsajia mchezaji milioni 200. Lazima pale wahoji. Yaani unajua muda mwingine anatakiwa utumie tu akili ya kuvuka barabara, sio ya shule. Yaani pamoja na Mzalamu na matatizo yake mengine, lakini alikuwa anazungumza logic. Yaani mwekezea mkataba sio bilioni 26, bilioni ngapi 20, sio milioni 300 za Azam, si bilioni ngapi, si ndio? Lakini mchezaji kama Manzoki milioni 200 anashindwa kumsajili. Yaani Simba ya kugombana leo
kwenye bilioni 26 kutoa milioni 200 kitu kidogo sana.
Si umeelewa? Ndio Mzalamu ndio logic yake. Yaani kama mna pesa na mchezaji fanya hivyo. Yaani timu ambayo bilioni 26, bilioni 20 washindwe kununua hata ice tu ya kawaida nzuri tu. Ili za kama ya Azam milioni 200. Wanakuja na Fuso uwanjani, wanakuja na Costa. Kwa wao Mzalamu anachozungumza ni sahihi kabisa. Kwa walidanganywa, na mimi kipindi ambacho naambia nyinyi mnadanganywa, walikuwa wananishambulia. Kwa hao na kila sababu waje kuna mshukuru mwalimu, bwana mwalimu kwa kutuambia ni ukweli, kwa sababu wenyewe wameanza kufunguka. Sasa Barbara amekaa pembe, Kajitenga.
Amejitenga.
Sasa bwana mimi pembeni. Tarehe 25 naanza kurudisha do Mzalamu na kikundi chako, tueni la 300 msajili nani Manzo?
dogo. Mzalamu nafasi milioni agisimba waende wakasajili.
300 nyinyi si ndio wenye Simba? Nyinyi si mna hela? Mtu anasajili milioni ngapi na balance nyinyi amesema bwana huyu ni mpumbavu, ni mpuzi, ndio? Simba sina hela. Baba akasema mimi nakaa pembeni, Simba yenu ni hapa. Usajili dogo nakuja msajili milioni 300, mtoe milioni 300. Kama wanazo hapa. Kama milioni 300 tu.
Bas.
Kama wanazo. Brother, muda mwingine ndio uheshimu watu. Babla alikuwa ni personal assistance wa Mudi. Uongo kweli? Kamtoa biashara zake kampeleka si? Ukimwona Babla ameondoka manake Mudi ameondoka. Unajua hiyo brother, hiyo ni logic.
Kumbe
yani inahitaji uende shule kabisa brother. Yani inahitaji kwenda shule. Elimu tu ya barabarani na kufikia barabara uwe nayo. Ukimwona Babla alikuwa ni personal assistance wa Mudi. Kamtoa na biashara zake kampeleka Simba kama CEO.
Mtendaji mkuu.
Umenipata? Kwa maana yake asimamie fedha zake ambazo anaziweka. Yule ambaye asimamia fedha ameondoka. Ukimwona ameondoka maana yake ametumwa na wajuu. Kwa wajuu maana yake afaje? Lazima ataondoka. Tunaondoka na fedha zetu. Lakini tujiulize, niambie wewe duniani toka lini? Wewe unaona mimi? Mimi ni Muhindi.
Wewe?
Angalia baba, mimi ni Muhindi.
Mwalimu wewe ni Muhindi?
Mimi ni Muhindi.
Hizi nywele za Kihindi hizi.
Baba, oh, uone?
Uhindi wa namna gani huu?
Unaona nywele, hebu ziguse kwanza.
Huu ni uhindi wa namna gani?
Mimi ni Muhindi, Mimi na Mudi ni sawa.
Wapi?
Sisi sote ni Wahindi. Duniani kote wenye fedha ni Waarabu. Man City kwa Mwarabu. Chelsea kwa Mwarabu, Newcastle iko Chelsea iko Mwarabu, Newcastle kuna Mwarabu, PSG kuna Mwarabu. Kazi zetu sisi Wahindi kuuza pweza, kuuza bagia, kuuza pilipili. Sio kwenye mpira sisi Wahindi tunafahamiana. Nenda Kariakoo pale kaangalia biriani ndo kazi zetu sisi Wahindi. Sio kwenye mpira. Umenipata? Kwa huko kwenye mpira amevamia, kwa wana Simba wana kila sababu. Itafuanza usajili kwa sababu kuna mtu anaitwa Hans King Mayele kutoka Marekani. Amesema anataka kununua nini? Hizi Isa. Kuna mtu anaitwa Pochi Nene kutoka Mbezi anataka kununua nini? Hizi Isa. Umenipata? Kuna mtu anaitwa Habdi kutoka Mwanza anataka kununua nini? Hizi Isa. Kwa hizi Isa watu wanazihitaji. Hata mimi mwalimu Yanga, waziri mkuu wa mashabiki, na shilingi 3000 zangu nataka kununua Isa za Simba.
Ana zinatosha?
Brother, 3000. Sasa kosiacha 3000 sasa mimi kosiacha 3000 sasa 3000 sio thamani kwa Simba.
Ah, inatosha.
Inatosha, ndio waambie sisi tuko serious.
Unaanza lini mchakato?
Kwa sababu ameshatangaza, ashaondoka, atatangaza. Ndipo sema tu, si ndio? Hao washasema wanazihitaji hizo hii. Umepata? Usiku na mchana. Kuna mtu anaitwa Hamisi Makudhi kutoka Mwanza anataka hizo hizo.
Bwana mwalimu wewe, mimi kwa kila heri bwana kwenye kununua hisa huko.
Asante, ukimwona Mzalamu mwambie katika mashabiki wenye akili wa Simba, yeye ni miongoni mwao.
Yeye huyo.
Ana logic, ana akili. Wenzake wote wamefyata mkia. Peke yake yuko mbele anapigania si?
Anapigania Simba. Naumwa Simba.
Ni mwanaume peke yake ambaye amebakia kwa Simba anapigania si?
Simba.
Wengine wote wamejificha. Mpe tano Mzalamu.
Poa poa.
Haya.